Na wale waandishi wa habari au watu ambao wamesomea uandishi wa habari, kuna neno linapenda kutumiwa sana, balance, liwe na mzania katika ule uhalisia wa taarifa yenyewe. Ukiona taarifa imeegemea upande mmoja, upande mwingine hakupata fursa ya kujibu tuhuma au kitu chochote kile, hizo taarifa utazichukulia kama vile sio sahihi na sio zenye uhalisia na hazina mzania. Kwa hiyo hiyo na lenyewe vile vile mtu kama mwananchi lazima azijue. Akishazijua hana haja tena ya kuhangaika nazo na hana haja hata ya kuzisambaza. Kingine ambacho muhimu sisi tunasema taarifa ambazo nukuu yake ni hafifu. Unajua kiuandishi wa habari taarifa nyingi lazima ziwe na nukuu, na nukuu lazima iwe na mtu ambaye credible ikiwezekana. Haiwezi kaanguka gorofa, anapita nesi pale unamuuliza, hivi hili jengo unafikiria limeangukaje hili jengo? Ndio utakuwa umepata habari kama mwandishi wa habari, lakini vile vile ungempata kama engineer au yule mtu ambaye amesoma chuo fulani ambacho kinashuka na mambo ya architectural au mambo ya economic building, ataenda atashika udongo ule mchanga, ataangalia nondo, atakueleza kwamba hii taarifa, hata mtu yule anayesikiliza kwanza ataeleza, yule mtaalamu akizungumza unaona kabisa huyu ni credible. Kwa mfano unaenda Muhimbili pale, ndio kuna mtu yeye ni surgeon. Yeye mambo yake ni upasuaji tu muda mwingi, huenda zamani alijifunza vile vitu, lakini sasa hivi ukienda kumuuliza atakujibu. Lakini ukimpata mtu ambaye ndio yuko kwenye department au idara ambayo inahusika na masuala ya malaria au masuala ya ugonjwa fulani, hata akiongea kile kitu unasema huyu mtu ni credible. Kwa hiyo hata akiongea huwezi ukaendelea kusambaza ile taarifa wakati huyu sio credible. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana sisi kama wananchi na wenyewe tuwe tunaelewa kitu gani tunasambaza kwenye nani. Vinginevyo vinaweza kusababisha kutishika watu, kuwa na hofu, taharuki, wasiwasi ambao hauna maana. Ndio maana mara nyingi huwa hata sisi, mimi nimekuwa mwandishi wa habari na vile vile mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari, chuo kikuu. Kitu kikubwa nilikuwa nasisitiza credible source. Ukimpata credible source, hata story yako inakuwa na uzito, inakuwa inaaminika. Vile vile hata watu wanasema hii kweli ni taarifa sahihi. Kingine ambacho ni muhimu vile vile ni kuna hizi kurasa za kwenye mitandao mbalimbali. Wewe waulize wataalamu wote watakueleza. Sio kila taarifa ziko mitandaoni huko ni sahihi na ni za uhakika. Alafu kingine cha mwisho hapa ni ule utaratibu wa watu kutuma taarifa bila kufikiria, bila kufanyia utafiti, ambao nadhani ni wenyewe ni muhimu. Sisi kama mamlaka, msimamo wetu, taarifa za kiuzushi, za kiuchochezi, za kutishia wananchi, za kuwaweka wananchi kwenye taharuki, hilo ndio tunalolikazania kwamba zisiwe zinasambazwa ovyo katika mitandao ya kijamii. Na tumeshaanza kulivalia, sasa hivi tunalivalia njuga na tutaendelea. Tulianza huko nyuma, tulipoanza tu pale, ilipoanza hili swala la nini, alipotangaza waziri mkuu kipindi hicho, tumelifanyia kazi na wewe subiri tu, haitachukua muda utasikia. Haitachukua muda utasikia. Lakini sio kwamba labda tunatishia, ni kweli tutachukua hatua. Wale ambao watabainika, sheria itachukua mkondo wake. Watu watumie vizuri mitandao. Mitandao ina faida nyingi. Inasaidia kwenye ubunifu, inasaidia kwenye masuala ya elimu. Mitandao inasaidia kwenye biashara. Watu sasa hivi wanafanya biashara kupitia mitandao.